Ripoti yetu ya mwaka ya utendaji, ukiangalia mauzo yetu, mauzo yameongezeka kwa asilimia 12. Kwa hiyo pamoja na changamoto zote hizi ambazo nimezisema, hali ya utendaji ya Tanzania Breweries iko vizuri. Mauzo yameongezeka, faida imeongezeka zaidi ya hata mauzo. Imeongezeka zaidi hata mauzo kwa sababu ya udhibiti katika kampuni, udhibiti wa gharama ya utendaji. Tunafanya kazi kwa tija zaidi. Kwa hiyo utaona tumeweza kuongeza faida na hiyo imepelekea wanahisa kulipwa gawio lenye ongezeko lenye asilimia 14. Na gawio limekuwa shilingi 290 kwa kila hisa, au kwa jumla ni shilingi bilioni 85 ambazo tumezitoa kama gawio kwa wanahisa. Kampuni inajitahidi kwa kweli kuboresha utendaji, kubuni mbinu mpya za kuboresha utendaji, vinywaji vipya katika soko. Tumeona vinywaji vipya kama Flying Fish, tumeona Safari Double Malt hasa kwa wale ambao wanatoka nyanda za juu za kusini, kidogo kidogo inafika hapa. Na kwa upande wa vinywaji vikali kuna vinywaji kama Konyagi Fusion, nafikiri kuna vijana hapa mmeviona. Kwa hiyo tunaendelea kuwa wabunifu kuleta vinywaji ambavyo vinaangalia kila wanywaji wetu mbalimbali. Kuna vijana, kuna wazee, wote wanapenda vinywaji tofauti. Kwa hiyo tunaangalia kiujumla jamii inapenda vinywaji vya namna gani, na tunafanya utafiti na kuweza kutoa vinywaji ambavyo vinaendana na soko.
That I am extremely excited about the results that we announced today. These are our last year results, and also you're going to be seeing soon our half year results for 2023. We continue on a growth trajectory, even though this year is proving a very challenging one, especially it's a highly inflationary year. There's a lot of cost escalations, but I believe that TBL has the discipline to manage and to continue persevering and continue growing. And the most important thing, we have the portfolio. We have renovated our brands. We keep bringing new brands, new ideas to the market to please our consumers. And I'm extremely excited, as I said, about the future. The future not only for TBL, but the future for our country. So, kazi iendelee. Asante sana, everybody. Thank you so much.